Kwanza nikwambia mimi nimeanza kujitegemea nikiwa darasa la tano.
Darasa la 5.
Tano.
Sawa.
Darasa la tano. Yaani tangu mwaka 97 mpaka leo mimi naishi mwenyewe. Maana kusema la tano mtu anaweza kapimia la tano yake ikamaliza 2000 na
Kwamba mtazamaji afahamu kwamba hiyo ilikuwa ni mwaka 95, wakati ukiwa 97 ukiwa darasa la 5 ndipo ulipoanza maisha ya kujitegemea mpaka sasa hivi.
97. Mpaka sasa hivi najitegemea.
Hebu tuambie ilikuwaje ukaanza kujitegemea ukiwa darasa la 5?
Mgogoro wa kifamilia. Kama nilivyokueleza, mimi ni kwa baba na mama niko peke yangu.
Sawa.
Kwa hiyo nikiishi kwa mama niko na baba wa kambo na wadogo zangu. Nikienda kwa baba na mama wa kambo na wadogo zangu. Kwa hiyo sikuwa sehemu ambayo nilikuwa unapata mapenzi yote kwa wakati mmoja.
Sawa.
Yaani ulikuwa huyapati haswa. Mamangu mimi sikukaa naye. Mimi mamangu nimepata akili ya kumtambua na akili kabisa. Sababu alienda katika kutafuta, maana alikuwa bado ndo anakuwa naye, kwa anaenda kutafuta kwa ajili ya mwanae na nini na nini na nini. Kwa hata siku anakuja hivi, mbona mamako amekuja? Mangu kaja kunisalimia, alikuwa bado niko kijijini.
Ndio unamuona, yani kwa kifupi kama vile ndio unatambulishwa huyu ndio mama yako.
Bwana nilikuwa tunacheza mpira juu na chini hiyo. Kule Tanga katika wadogo, yale zile kota za wafanyakazi wa mkonge zimejengwa upande wa juu na wa chini, afu katikati kuna barabara, soko na nini, yani mchanganyiko.
Ukawa na timu mbili.
Kwa hiyo wanaokaa upande wa juu anajiita juu, wa chini chini. Kwa hiyo mechi kila siku, yani mechi ni kila siku, juu na chini, juu na chini. Kwa hiyo hata mtoto akitafuta fulani yuko wapi? Yuko kwenye juu na chini. Yani hata wazazi wanajua.
Kwamba hiyo dabi ilikuwa inaitwa juu na chini.
Hiyo ni ya kila siku, juu na chini. Na mimi siwezi kukosekana, haiwezekani. Yaani hata kama nimeambiwa kuna kazi ya kuchota maji watanisaidia tukachote maji ili tukacheze juu na chini. Sasa niko kwa juu na chini nakuja kuitwa bwana, mamako kaja, mamangu kaja, ndio.
Uko darasa la ngapi?
Hamna, sijaanza hata shule bado mdogo.
Sawa.
Ndio. Fika nikamkuta nje, nikamwangalia. Sasa unajua nitengeneza mazingira ya mama ya marafiki zangu pale. Wakubwa wakubwa, mama wangu ana umbo dogo. Nadhani hata umbo hili labda pengine nimechukua kwake. Kwa nikamwangalia nikaona huyu dada atakuwa amekuja na mama yangu.
Mama yangu yuko ndani.
Mama yuko ndani, usinitanie, nikaingia ndani. Nikakuta babu, vipi? Nini? Ananiambia mama amekuja. Yuko wapi? Si yuko hapo nje. Nikamwambia yule dada. Sasa narudije sasa kumsalimia?
Pale hujamsalimia.
Yule mdada yule. Ado na nilimuuliza, na ndo chanzo cha kujua kwamba kumbe mimi nilipatikana baada ya akiwa anasubiri majibu ya darasa la 7. Kwa hiyo alikuwa ni mdogo sana.
Sawa.
Kwa kuna sehemu nyingine, kuna kipindi nilikuwa nikienda kumsalimia watu wanajua mimi ni kaka yake. Sio hata mdogo wake. Wanakuja wanamuita Mama Joy.
Kwamba wewe ni mkubwa.
Yani Mama Joy. Kwema kwema, kaka yako mzima. Yani mimi sasa yani ndo mgeni nimeenda na mzima. Na yeye ananiambia kaka unasalimiwa.
Kama tuambie ilikuwaje sasa ukaanza kujitegemea katika umri?
Kwa hiyo mzee alipokuja kunichukua nikasome, kunipeleka sasa Arusha, kunirudisha sasa niende nikasome, kukawa kuna hali ya kutokuelewana kati ya mimi na mama pale. Kwa hiyo ilienda ilienda ilienda, ifika mahali nikatolewa nduki nyumbani.
Wapi?
Kwa mzee sasa.
Mzee.
Mzee bwana akaniambia, bwana wewe bwana yo mizinguo
Unataka kuniharibia ndoa yangu.
Hebu haiwezekani kila mtu kwa unakosa kila siku. Yaani kila siku unakosa, yaani kila siku wewe una shida. Yaani mimi nina shida. Sasa unafikiria yani hapo katika yale yote hata 5% ya makosa ya kweli hamna. Afu mzee anasema da bwana we, hata kama unaonewa sio hivyo bwana, wewe una shida.
Yamekuwa mengi sana.
Kwa kuna maneno mengine mengine ambayo kwa kweli kwa sababu mzee ni marehemu siwezi kutaja sasa hizi. Nikaondoka. Nikamwambia bwana kusanya kusanya nini na nini, ondoka zako. Kwa naondoka pale naenda wapi? Niko darasa la 5. Sina nauli ya kurudi labda kwa babu yangu Tanga kule mzaa mama. Bibi huku analia tu, bibi yangu mzaa baba analia.
Ambaye by that time alikuwa na yeye yuko wapi?
Alikuwa yupo lakini ni mgonjwa hawezi hata kutembea. Anambia kaa hapa, anambia siwezi kukaa. Yaani nikae kwenye chumba chake. Yaani tukae naye, nikamwambia haina shida. Mimi mwanaume, si unajua hiki vitu unajua huyu mwanaume na nini. Alafu unajua mimi mtumishi, yani Kwa mimi nilikuwa na jamii ni mjasiri, lakini pia ni mtu wa kanisani sana. Yani nilikuwa na imani fulani hivi, yani ile imani ikinirudia sasa hivi na naombea Mungu inirudie, mimi peponi naenda. Nilikuwa na imani moja.
Imani uliokuwa nayo ukiwa mdogo.
Ile imani acha bwana. Yaani mimi kulalala juu ya mti nimeshalala sana. Yani swala la kurudi nyumbani, yani unajua nimekwambia mzee alikuwa driver tours. Kwa alikuwa anasafiri wiki, wiki mbili.
Mara nyingi unabaki na mama.
Kwa hiyo unaweza ukatoka mpirani ile umemaliza saa 12, 12:30 ukafika nyumbani saa 1, mlango umefungwa, hamna kuingia, umechelewa. Yaani ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo hujala, hujafanya nini, kwa hiyo unatafuta sehemu ya kujiegemeza mpaka asubuhi, asubuhi unaingia, unachukua madumu unaenda kuleta maji, ukishamaliza kuchota maji pale, unavaa nguo zako za shule unaenda shule.
Umelala juu ya mti.
Umelala juu ya mti, umelala njaa, asubuhi unafanya kazi, unaondoka asubuhi unaenda shule. Kwa alikuwa ni maisha ya kawaida. Kwa ukija kumwambia bwana mzee bwana mimi hapa bwana, wewe una tatizo wewe. Mtu anakufungiaje? Yaani mtu anakufungiaje mlango?
Kuna kitu hapo.
Ili wewe mimi nikiondoka msumbufu sana.
Ulirudi saa 6 wewe.
Na kweli mzee akiwepo wala hata mna shida. Ambao kiukweli hata asipo kuamini, ya kuamini.
Ilikuwa ngumu kwa yeye kuamini hivyo vitu kwa sababu ukiwepo anaona maisha yanaendelea vizuri na vitu kama hivyo.
Haiwezekani. Sema wewe ukiniona mimi unakuwa mtakatifu sana, unajifanya mtumishi kweli kweli.
Yeah.
Lakini nikiondoka una vurugu mno.
Ukaenda wapi sasa Kapombe?
Kwa sasa nikaa nafikiri anaenda wapi. Nikaenda kwa mzee mmoja mshona viatu anaitwa Baba Kitwange. Mzee mmoja Kisambaa. Kwa sababu yeye alikuwa anamjua hadi mamangu miaka hiyo. Yaani wakati Dingi anakuja na mtu wake na nini na nini, majirani zake ni huyo mzee.
Sawa.
Na kwa sababu ana mamangu anatokea Tanga, kwa akawa anamuita babangu shemeji.
Sawa.
Kwa na mimi nilipokuja pale akaniambia, shemeji bwana, huyu ndo ule mtoto wa yule amekuwa mkubwa. Sile. Nikaona ule anko ule. Baba mimi nikaenda kwa anko.
Ukasema anko.
Au sintania, nikaenda kwa anko. Nikamkuta pale kijani kwake ndo anapanga panga viatu, maana nilitolewa nduki asubuhi sana. Maana nilibembeleza sana nilale, maana nilikuwa natolewa nduki usiku. Nilikuwa na kakangu mmoja amefariki mwaka jana, mwaka juzi. Anaitwa George, alipata saratani. Nilikuwa namtibu mtibu hapa Ocean Road, bahati mbaya. Yako. Alikuwa ni ndugu yangu. Sasa naye alikuwa anakaa pale kwa sababu yangu mimi nipo. Yeye akaja Arusha kutafuta maisha. Kwa automatically ningefukuzwa mimi na yeye.
Na yeye inabidi.
Yaani kama unakaa kwa dadako bila dada kaachwa hivyo. Basi yeye akaenda kukaa kwa kaka yetu ambaye ni kakake kabisa. Ni mtoto wa mamangu mkubwa na yeye pia ni mtoto, yani yeye na huyo kakangu ni mama mmoja.
Okay.
Tofauti na mimi.
Okay.
Ila yeye alikuwa ananipenda sana mimi, kukaa na mimi. Baadaye nikamwambia bwana tu asubuhi naambia bwana ndio hivyo sasa. Wewe nenda kwa bro. Mungu atakusaidia, unapiga piga kazi, ni kipindi anafanya fanya kazi stand ile kuchukua chukua mizigo ile na nini na matoroli na nini na nini na nini, kwa sababu ndo amefika. Akasema acha nianzie hapa hapa. Yani alivyoshuka tu nasema bwana mimi nitapiga kazi hizi kwanza, alafu wakati tunachekimishe. Alikuwa ni mchakarikaji sana, yani alikuwa fighter kweli kweli. Basi tu Mungu akumpa maisha marefu. Nikamwambia wewe nenda kwa bro. Kwa sababu unaweza kujitegemea, unapiga mishe zako, unapata hela, una uhakika wa kula. Wewe ilikuwa ni unataka tu company kwangu, lakini sio kwamba hata unashindwa kujitegemea. Kwa hiyo nenda tu kule kwa bro na nini, jichange change, kodisha chumba kaa. Na sasa unaenda wapi? Nikamwambia mimi siwezi kwenda popote kwa sababu mimi nasoma. Kwa sababu mimi nili shule ya msingi nadhani nilifeli darasa la 7 mtihani wa moku, nilishika nafasi ya 4. Ndo nilifeli. Hiyo ndo nilifeli. Lakini tofauti na hapo mimi nilikuwa ni moja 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 moja. Yaani sio ile moja ya wazazi kwamba mimi nilikuwa naongoza, yaani hiyo ni ya ukweli.
Kuna ile moja ya wazazi wetu ile kwamba kila mzazi alikuwa wa kwanza darasani kwake.
Mimi nilikuwa na akili sana.
Kwa hiyo tunashindwa kujua nani alikuwa wa mwisho.
Lakini mimi nilikuwa ni hivyo, yani nilikuwa na ripoti nzuri sana. Ni katika watu ambao kipindi kile Arusha kulikuwa na sekondari 3 tu. Mimi nilifaulu kwenda Arusha Seki, watu wanashangilia wanaenda Arusha Seki, mimi nilikuwa nalia.
Kwa nini umeenda Arusha Seki?
Naendaje Arusha Seki baadaye Boru, yani haiwezekani. Kwa sababu hata shuleni kwetu walikuwa wanajua hivyo kwamba katika watu ambao wanawategemea waende special school, yani kuna wengine wengine na mimi, yani mimi nipo tayari nishaenda, alafu kuna wengine wanaangaliwa nani watanipa company huko.
Kwamba utaenda special school. Alafu kuna wengine.
Basi mkuta mzee pale anapanga panga vitu, anaitwa Baba Kitwange. Mtoto wake kwanza anaitwa Kitwange, wa pili anaitwa Kibaja, unajua tena majina ya Kisambaa. Kwa akaenda pale kwa Baba Kitwange, nikamsalimia. Akaniona tu na huzuni, akaniambia vipi? Nikamueleza scenario nzima, bwana mimi kule nyumbani mambo hayajaenda vizuri, nimefukuzwa, kwa hapa nilipo sina pa kwenda.
Kwa nikusaidie nauli urudi nyumbani, yani kwamba nipe nauli sasa kutoka Arusha niende Tanga sasa kwa mama kule.
Arusha uende.
Nikamwambia hapana, mimi sitaki nauli. Mimi nataka kusoma. Sasa tunaishije? Kwa sababu mimi kwangu nimepanga chumba na sebule. Sebuleni wanalala wanangu na unajua na watoto watatu sasa hivi wanne. Wewe utakaa wapi usome na nini na nini na nini? Nikamwambia nifanyie tu mpango popote ambapo naweza nikapata nikasaidika angalau kwa wiki moja, alafu mimi nitajua huko mbele nifanyaje.
Na kwa hivyo ulitaka wiki moja ya kutuliza ubongo wako wakati unaangalia unatokaje sasa.
Mambo ya chakula, sijui shule, sijui nini, au ya kwangu mwenyewe.
Sawa.
Asubuhi hiyo niko darasa la 5 hiyo, mwaka 97. Baba Kitwange pale akasema kuna kijana wangu mmoja nafanya naye kazi hapa, utakuwa unamfahamu, naye anatoka Mombo, anaitwa Miraji. Ngoja aje. Kwa kakaa kaeka Marlboro wangu pembeni nikakaa. Kuna huko akaja mshikaji anaitwa Miraji. Kumcheki hivi tunacheza naye mpira, yani huwa tunakutana naye uwanjani. Sasa aliponiona, Pasco vipi poa, wewe mama fresh fresh. Leo jenda shule. Maana wenyewe wananijua kwa shule mimi. Yani vijana kule mtaani wengi unaoni mara wametoroka sijui, lakini hizo story mimi sikuwa nazo.
Wewe
Kwa wananijua kwamba bwana kwenye shule ni mtu wa shuleni yani, mtu wa shuleni, kanisani, mpirani.
ni mtu wa shule.
Yani sehemu zangu zilikuwa ni hizo tatu. Na siku moja moja kwenye masherehe sherehe huko nilikuwa nikienda kupiga piga muziki, unajua napenda sana muziki. Yani mtaa mzima unajua, yani kama kulikuwa kuna sherehe yote inaandaliwa lazima niambiwe. Hata kama wana redio yao mimi sitaenda na ya mzee, maana nilikuwa nachukua ya mzee ile kuweka kanda moja unapiga speaker zile zinawaka waka pita hata pembeni. Mzee wangu alikuwa na hiyo cassette. Kibao tunaita radio cassette. Kwa nilikuwa nafahamika kwa hizo shughuli tatu. Kaambia sijaenda bana. Bakitwanga akamwambia bana na mambo yake, hebu msikilize. Nikamuelezea. Akaniambia bana kakangu ameondoka. Amerudi Tanga. Kwa hiyo kama vitu kaka yote pale. Lakini sasa issue ya chakula itakuwaje? Maana unajua tena mimi hapa paka nipige pige viatu rangi shone shone malapa. Nikamwambia usijali kuhusu mambo ya chakula. Chakula mimi nitapiga piga rangi, nitashona shona viatu. Maisha yataenda, pata sehemu za kulala.
Cha msingi tupate kwanza sehemu ya
Basi poa, twende nikupeleke home. Tukatoka tu mara kwanza tulikuwa tunakaa sehemu moja pale pale Kijenge Mwanama, kuna sehemu tulikuwa tunaita Boma Ng'ombe. Yani ni ziko kama nyumba 5 6 kwa kipindi hicho. Sasa hivi ni imeshaunganishwa, ni mtaa mkubwa tu. Tukaenda pale tukakaa, tulikuwa panaitwa Boma Ng'ombe kwa Mama Dora, kwa tukawa kwa kina Dora hapo. Tukaanza kukaa pale, akasema leo shule siendi. Kwa nikalala, sikuenda shule. Sababu akili ilikuwa haichaji kabisa.
Haiko sawa ya.
Kwa hiyo nikaa tu nafikiria sasa hapa nafanyaje. Kwanza nikaiambia akili yangu Tanga sirudi. Kwa hiyo nifikirie sasa nifanyaje, lakini katika kufikiria kwangu hilo wazo la kurudi Tanga lisiwepo kwanza. Yaani akili ijue hivyo, yani wakati natafuta solution isije ikawaleta hilo wazo.
Hii ni akili ya mtoto wa darasa la 5.
Kwa nikafikiria, mwisho wa siku nikasema mimi siwezi kuishi Arusha kwa sababu sina namna, sina kitu chochote cha kunisaidia, kwa sababu kwanza nataka kusoma, kwa hiyo sitakuwa na muda wa kufanya kitu chochote.
Sawa.
Sasa ikaja akili moja kanawaza mimi mwenyewe, nawaza hivi hakuna kitu chochote ambacho mimi naweza kufanya. Yaani ukiondoa, yani nikaanza kuondoa mpira, naweza kufanya nini? Nikaja okay, mimi kushona viatu naweza, hadi kubadilisha soli. Yaani mimi soli imesha vibaya, sijui nikujazia au nitoe niweke soli mpya fresh nipo. Kwa sababu nilikuwa mtoto mtundu wa vitu vidogo vidogo. Naweza kushona viatu, naweza kupiga rangi. Naweza kunyoa. Yaani mimi saluni kabisa kabisa. Na lazima yani nipanga miaka mbeleni kidogo, kama mitatu minne mbele nitafungua saluni, si kwa sababu ninyoe, yani nakumbukia, yani saluni ilinisaidia sana mimi kwenye maisha yangu sana.
So ukumbuke ulivyopita.
Kuna watu wengi tumejuana nao sababu ya saluni. Kasema mimi najua kunyoa, najua kushona viatu. Kitu gani kingine naweza nikafanya? Muziki, na mimi najua kucheza muziki. Mimi sichezi muziki ule kujifurahisha kama nimeenda disco kucheza. Yaani mimi nacheza yani kama kazi.
Kwamba kucheza muziki kwa maana ya kuwa dancer.
Yes, kwa sababu mimi nianza kupewa zawadi za kushinda kuanzia mwaka 93. Yaani 93 nilikuwa bingwa wa Disco Toto Arusha. Safari Hotel alikuwa anaandaa kila kipindi cha sikukuu. Kunakuwa na Disco Toto mchana. Sasa kipindi cha sikukuu ile Christmas kunakuwa na mashindano ya watoto. Anatafuta bingwa wa mwaka huo. Kwa hiyo mimi nilichukua kuanzia mwaka 93, kuanzia mwaka 92 mpaka mwaka 95. 92, 93, 94, 95 wakanikataa, wakaniambia sasa wewe baba imetosha.
Mfululizo. Back to back.
Wewe sasa hivi haushiriki tena. Kwa sababu nilikuwa nacheza sana. Na uzuri nilikuwa najua kwamba najua kucheza. Wakajua mimi na shuleni hizi wamekuja wale jamaa kipindi kile wale wa Coca-Cola na magari yao kina Alikoko wale mnaitwa kule jukwani, mimi nilikuwa nachukua zile. Yaani nilikuwa napanda na madensa ambao wanacheza show kwenye ma promotions, mimi napanda na nguo za shule. Alafu shule nzima iko pale, mwalimu nini, walimu wakuu. So unajua ile ni issue ile. Mimi nasema nitakapocheza pale wenyewe kesho hamna mtu atanita ofisini. Nimefika pale yani kila mtu. Yaani unaonyesha kwa mwalimu wa nidhamu. Mimi naambia fresh. Baadaye mwalimu mwenyewe yani ile unajua ile ateremkea habaki. Mwalimu kwa habaki.
Mwalimu na yeye amependa show.
Shule nzima ikaungia nyuma ya mwalimu. Maana tulikuwa tunamuogopa sana mwalimu, akaitwa Mwalimu Saitabao. Kwa mkali sana ule mzee wa Kimasai. Kwa nimeshashinda mara mbili, yani nikiwa shule ya msingi na watu wananiona, yani kabla hata sijafika darasa la 5, yani ndani ya miaka miwili nilichukua tu za mtaani kuona zile za kwenye bugi hizo nimechukua mara 4.
Hapo hapo sasa unajaribu kujikagua una kitu gani kwa ajili ya kukusaidia kwenye maisha.
Naweza nini? Kunisaidia ili nisome. Kwa nikagundua najua kushona viatu na kupiga rangi, najua kunyoa, najua kucheza muziki.
Unajua kucheza muziki,
Kwa sasa hapa nafanyaje?
silaha tatu.
Kasema lazima sasa niwatafute hawa watu niungane nao. Kwa hiyo kesho pia siendi shule ili nifanye hizo connection sasa. Yaani nitafute wale wanaokwenda kucheza disco, siku za show ni lini na lini, wanalipwaje, nitaingiaje mimi mdogo, yaani nitengeneze hiyo chain. Nikapumzika siku kesho yake sasa nikaenda kwa mzee, nikamwambia mzee sikiliza.
Mzee gani sasa? Mzee gani unamzungumzia hapo?
Hapo ni baba Kitwange sasa.
Ah, okay, sawa.
Anko. Kaenda nikamwambia anko, mimi nitakuwa nikitoka shule nakuja hapa. Niwe nashona viatu na kupiga rangi. Kuanzia saa 9:30 ile saa 10 nitashona mpaka saa 12. Niambia mpira, nikamwambia mpira achana nao. Mpira sasa hivi hauna nafasi.
Sio katika kwenye ramani ulizochora mpira wa kuwepo.
Na hapo mimi ndipo nilikuwa. Na mimi hapo ndo mpira ukabaki wa shuleni tu. Nikamwambia mpira achana nao. Mimi nitashona mpaka muda huu. Alafu sawa sawa tukakubali. Sasa yule rafiki yangu huyo Miraji yeye alikuwa anashona viatu na yuko saloni. Kwa akamwambia sikiliza, nataka nikomae kwenye kunyoa.
Wakati huo umeshawahi kumnyoa mtu kwa kutumia kitana na kiwembe mashine?
Ananyoa watoto ile. Mashine kabisa saluni.
Ah, okay.
Kwamba bwana wewe nyoa mtoto, Pasco mnyoe huyo.
Ah, no, nazungumzia kabla hujamface huyo rafiki yako, ulikuwa unanyoa.
Nilikuwa nanyoa. Watoto wananyoa.
Ulikuwa unanyoa kwa kutumia nini?
Mashine yani saluni, naenda saluni kwa washikaji ile kupiga story ile.
Ah, okay.
Kwa wakija watoto watoto naambia bwana mwanangu. Yaani ule unamkonyeza nipige hiyo.
Anakuambia fresh.
Sasa inabidi atamke ili wale wasiofu kwamba sijui. Kwa nasikia Pasco mnyoe mtoto basi. Kwa ina shida. Nachukua mimi nimemvalisha, nimemnyoa.
Unanyoa.
Kwa
Ulivyomfuata sasa kumueleza azma yako ya kuwa unataka kwenda kunyoa.
akaniambia bwana pale naponyoa ni ngumu kukubali, lakini tutajaribu. Twende, tukaenda kwa mshikaji. Kwa na vipi bwana, mdogo wangu nataka ajifunze funza. Huyu ananyoa. Yaani yule jamaa sasa anambia, huyu ananyoa huyu.
Sio ajifunze funze.
Kwa shule ngambia mimi shule fresh. Basi kutoka shule ngambia kutoka shule naenda kushona viatu. Kwa hiyo ngambia mimi nataka niwe nakuja kuanzia saa 1 mpaka muda mnafunga.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa Kabombe unatoka shule unaenda kushona viatu, ukitoka kushona viatu unaenda saluni kunyoa.
Naenda sana kunyoa. Kwa nikaa nishapata tayari sehemu mbili sasa za kupiga maisha
Kipaji pekee ambacho ulikuwa bado hujakigusa hapo ni kucheza muziki.
ya kucheza muziki. Nikatoka, tushamalizana na jamaa wa saluni, nikatafuta jamaa fulani hivi Atakuwa maarufu sana kwa watu ambao wamefuatiliaga hizi show show madensa na nini na nini. Kuna jamaa mmoja aitwa Dogo Dogo Kadoda. Alicheza cheza huko kipindi cha nyuma na kina nani hawa, kina Nyamwela, kina nani, wote wanamfahamu. Anaitwa Kadoda, kipindi yuko Arusha sasa. Kwa yeye na jamaa mmoja anaitwa ST. Siku hizi naona ameacha kudance. Na mshikaji mwingine sasa hivi ni fundi mzuri kweli wa rangi, huwezi amini. Na alikuwa dancer anaitwa kipindi anaitwa Enoki, lakini kipindi anaitwa Dogo Noche. Unaona wenyewe walikuwa na kundi lao. Walikuwa nakaa kuna sehemu pale Arusha tunapaita Radio Tanzania, yani kulikuwa na eneo la studio la RTD kama unataka kwenda, kama unakwenda kule kule General Tyre kule uwanjani. Sasa ukirudi nyuma hapa kidogo kulikuwa na, lakini neno jina maarufu sana ni Makwaya. Kwa alikuwa anakaa Makwaya. Kwa nikawafuata. Sasa nilipotokezea tu nikakutana na jamaa mmoja mcheza show ni Mkongo kabisa anaitwa Jibalato. Anaitwa Jibalato Suzuki 4x4. Unajua tuna majina wa densa. Jibalato akasema, yule kijana huyu ndo maana huyo jamaa ndo nilimshinda mimi jukwani.
Okay.
Kwa ananikumbuka. Yule kijana ndo huyu sasa anataka kueleza kina Kadoda, kina Kadoda kunaona au tunamjua. Hivi dogo kafa na mimi hivi. Mbona enda shule? Kwa sababu walishaniambiaga bwana wewe unafaa tu tunaenda wote, nikamwambia mimi nasoma.
Nasoma ya.
Nilimkataaga. Sasa ndo nimeenda mimi ndo nina shida sasa. Hivi hujaenda shule? Nikamwambia bwana shule nitaenda lakini na shida kidogo. Nikawaelezea. Nikamwambia kwa hiyo kama bwana mimi nataka zile siku ambazo mnaenda kupiga show wote. Nikamwambia sasa sikiliza. Jumatano Ladies Free Crystal Club. Kulikuwa na club moja inaitwa Crystal. Baadaye ikabadilisha ikaitwa Silk, ambayo mimi nikaja nikawa DJ kwenye klabu hiyo hiyo. Ndio nilipoanzia DJ hapo wa club. Si Jumatano naenda Crystal. Kwa napiga kina DJ Jack, kina DJ Dennis, kina nani ndo wanapiga kule. Kwa hiyo sasa utaingiaje? Kwa sababu mimi mdogo, yani namna kuingia ni ngumu. Kaambia da, inabidi tukutafutie vitu uonekane wewe dancer yani. Sasa huko kichwani hatuwezi fanya lolote kwa sababu bado unasoma. Anza unajua kwamba nywele, unajua zamani alikuwa anaweka bleach, sijui anafanya mambo mengi.
Bleach hivi kukuonyesha kwamba wewe sio tu mdogo, una shughuli fulani unaiweza.
Unaweza. Sasa sijui utapitaje pale kwa King Kola. Kuna bouncer mmoja marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa King Kola, mtu maarufu sana pale Arusha. Yaani katika wale mabouncer maarufu yani hapa pale kwa King Kola utapitaje pale? Akasema yeye ni ngoja. Basi tafuta suruali kubwa kubwa nini, belti kubwa sijui nini bwana. Nikaanza kutafuta, nikapata suruali yangu moja kubwa, belti la maana nikulifunga pale bako zile inaonekana kweli kweli ile.
Uko darasa la 5.
Nikatafuta kinguo changu cha kunibana, yani kina tight. Kwa mfano kama ile wachezaji mpira wanavaa ndani ile. Kwa hiyo nikatafuta kama kile, unavaa kile, alafu unavaa na bonge la bwanga kweli kweli, yani huku chini kiatu sometimes hakionekani. Kwa hiyo sasa wewe Jumatano tutakuwa tunakupitia wapi? Maana yenyewe lazima apitie kwangu ndo aende. Nikamwambia nipitieni saluni. Saluni tunafunga saa 4, yenyewe saa 4 nipitieni twendeni. Yaani niunge sasa, yani nitokelea kwenye viatu saluni.
Toke kwenye viatu uende saluni uende.
Bwana we. Basi tukaelewana fresh fresh. Kwa nikatafutiwa na heroin fulani ambazo sasa za kutoboa zinabana tu huku mbili. Nikatafutiwa tu vipetepete, nikatafutiwa cheni, yani kutengeneza mazingira kwamba nisije nikazuiwa, yani nionekane huyu bwana msanii. Mdogo lakini msanii. Kwa akanitafutia tafutia pale vitu na nini na nini. Walikuwa tu wananipenda kwa sababu kwa marafiki tunakutana uwanjani na nini. Na wenyewe wanakaa kwa mtu hapo. Kwa mshikaji wetu mmoja anaitwa Aswile, ni DJ mpaka leo sasa hivi ni MC. Ambaye tulikuja na yeye tukafanya kampuni moja kabla sijaja anza Myendo, tulikuwa kampuni moja mimi na yeye wawili. Ndio tulikuwa kama viongozi wa road show hizi promotion na nini. Sasa kipindi hiyo yeye ndo ametoa chumba chake wanakaa madensa. Mimi naye hatufahamiani sana, tunakutana kanisani tu. Sababu tulikuwa tunasali naye kanisa moja la Kijenge Katoliki. Kwa tukakubaliana vizuri. Baada ya kukubaliana karudi, lakini akasema mimi lazima nipate hela. Kwa sababu kupiga rangi au kushona kiatu kwa muda ambao unataka mimi, kwa sababu ni muda ambao tayari watu wengi wamekuwa wameshaleta kazi zao za kushona na nini, mtu hawezi kuleta saa 10 fikiri.
Yeah.
Lazima nitafute hela nyingine. Saluni nao so watu wengi sana wanapenda kunyoa usiku.
Yeah.
Sasa kuna watoto fulani vya mtaani. Yaani sio kwamba watoto wa mtaani kwamba hawana wazazi. Yaani wana.
Umeelewa eh? Wale ni wana. Kwa hiyo watoto watukutu, yani wajanja wajanja, yani mtaani pale wanajulikana, kitu kikipotea tu tutasikia takuwa ni Rambo huyo. Kuna mmoja anaitwa Rambo. Yani jina ambalo ni la kwake kabisa, yani mpaka limemkaa mpaka wazazi wake wanamuita hivyo Rambo. Alafu kuna mwingine anaitwa Chizi. Yani Chizi sasa kule wanasema Chizi, unajua Arusha. Alafu kuna mmoja anaitwa Vise. Wanamuita Nyati. Kwa kuna Nyati, kuna Chizi na Rambo. Sasa nikawafuata kwa sababu ndo watoto tukutu, watu hawapendi, yani ndo watu vurugu vurugu. Sasa baadaye kweli mambo yao kidogo nadhani kama badilika sasa hivi, lakini hizi kwenda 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 polisi jela jela washaingia ingia. Yani walikuwa watoto tukutu tangu wadogo. Nafikiria mimi mdogo, wenyewe walikuwa wadogo, afu ndo wanasumbua mtaani.
Kwa hiyo walikuwa wadogo.
Lakini wajanja sana. Ila ujanja wao kwa bahati mbaya, pengine kwa sababu ya mazingira na hulka wa Tanzania, hawakutaka kutumia ujanja wao kwenye mambo positive. Kwa ujanja wao wenyewe na zile akili zao za utotoni walikuwa very bright, lakini kwenye kuiba,
Walikuwa wanatumia akili zao kwenye wizi.
kwenye wizi. Kipindi hiyo bado wadogo. Na huyu anakuwa anaiba nini mtoto mdogo, ni vitu nguo tu kwenye vitu vidogo vidogo tu.
Ni vitu vidogo vidogo ya.
Sasa ndio vikubwa vinaanzia chini.
Ya, lazima ianze
Bwana nikawaita bwana. Nikamwambia dogo zangu njooni. Sikumpata huyo Vincent. Huyo Nyati. Nikapata wawili, huyo Rambo na Chizi. Kaambia bwana sikilizeni. Bwana mimi unajua bara pale home nimetolewa ndugu. Sasa tunajua blaza, hiyo tunajua. Tunajua. Tambo sisi ile siku ile ile tu asubuhi muondoka sisi tunajua.
kwamba mwanetu hapa hayupo.
Umefukuzwa. Wewe haupo. Alafu ile mwanza sijui nini nini. Yaani wenyewe wafikiri labda nimewaita kwa ajili ya ugomvi, sasa tukalianzishe.
Wanataka kwanza kummind mazaa.
Yani wanataka kutengeneza mipango eti. Nikamwambia lakini kwa kweli hawakuelewana naye, pamoja na kwamba mimi ugomvi wa familia uliisha, tukawa peace kabisa na mzee, maana mzee baadaye alikuja akaokoka na nini yani, lakini wenyewe mpaka leo hawamuelewi yule mama mpaka na kesho.
Kwa sababu wao wana mentality kwamba aliku
Wanajua kwa sababu mimi nilipokuwa naishi wanafahamu, maana ni majirani. Alafu akisikia nakuja kula kipondo baadaye kutoka kwa dingi, yani walikuwa na mind sana, yani walikuwa na mind.
hawaelewi kabisa.
Kwa hiyo tukawa marafiki kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo wao wakalipokeaje?
Nikamwambia sikilizeni bwana, sikiliza, mimi nimewaita kwa kitu kingine. Nyie hamwende shule, hamsomi, nyie hamtaki kusoma. Sasa mimi nataka niwape dili. Sasa tupe dili. Nawapa mtaji shilingi 500. Mnaenda Njiro kule chini. Kule Njiro kuna sehemu kulikuwa kuna mashamba ya miwa. Sijui kama bado yako mpaka sasa hivi, sijui kuna mashamba makubwa ya miwa. Na hapa 500 mnakwenda mnanunua miwa. Ni nusu kwa nusu. Wakasema sawa.
Hilo dili sasa.
Hivi. Nikamwambia tusije tukazinguana. Ah, si blaza bana, wewe blaza yetu. Wewe umeshatutetea sana. Mimi nishawatetea sana wale madogo. Yaani nishawakania kesi yani. Kwamba sio wao. Wakati kitendo wanafanya mimi nakiona. Lakini nikawakatalia. Yaani na kwa namna nilipokuwa naaminika pale, mimi mtumishi kanisani, mpole, mtaratibu na nini, wakaamini kama Pasco amesema sio wao, kweli sio wao.
Sio ya.
Walivyoachwa nikawaita pembeni, nikamwambia nyie mmefanya hivi na hivi, niliwaona mmefanya hivi, ulichukua hiki ukapeleka pale ukafanya. Sasa mbona umetutetea? Nikamwambia yule alikuwa anauliza mimi namjua ni askari. Yaani yule alikuwa anauliza ni askari. Yaani unajua kule Arusha kuna shule moja ilikuwa iko Manyara kule National Park. Ya watoto watukutu. Lakini iko ndani ya hifadhi, yani ukitoka kuna chui, sijui simba, sijui mafisi, manini manini. Kwa watoto watukutu walikuwa wakikamatwa shule ambao huwezi kutoroka, yani hata geti lifunguliwa hutoki.
Unaenda wapi?
Kwa geti linafungwa si ili msitoroke, ili wanyama wasiingie. Kwa nikawaonea huruma, nikasema da hawa pelekwa Manyara, kwa sababu hata shuleni ulikuwa unatishia hivyo, kama msumbufu msumbufu, wewe tutakupeleka shule ya watoto watukutu. Ukiambiwa tu hivyo unapoa. Hata msiendi. Kwa ngambia niliwasaidia kwa sababu hiyo. Sasa fresh fresh sasa ndio nikawapa hiyo dili wakakubali, au ulitutetea blaza, sisi hii tunafanya nini wenyewe sawa, sema blaza, unajua blaza imekuja sana. Hii tutafanya chalangwa, yani haina gajo, yani ina noma, yani sisi tunaipiga yani ile hii. Sasa unabidi umalizie ile ile, unajua zile.
Lazima umalizie.
Lazima umalizie. Poa poa. Ah bwana, nikawapa 500. Kwa mimi kuanzia kesho kutwa yake sasa nikaanza shule.
Kwa mimi naenda shule wenyewe wameenda.
Ushaseti mipango.
Iko sawa. Kwa mimi nikienda shule asubuhi, wenyewe asubuhi wameenda kununua miwa.
Wanaenda kwenye miwa. Yeah.
Kwa sababu nikiwa keep busy kidogo hii tabia pia inaweza kupungua taratibu. Yaani ndo namna ya kuwasaidia. Maana kuambia mtu acha wizi tu hivi hivi au hujamsaidia, alafu anafanya nini?
Bila kumpa kwamba aende kufanya nini sasa.
Kwa sababu ameshaamini ile ndo shughuli yake.
Ndio sehemu ya maisha yake.
Kwa bwana akawa anaenda kununua miwa, mimi naenda shule na kununua. Kwa mimi nikirudi ile saa 9 9 hivi nakuta imebaki labda mwa moja miwili.
Biashara nzuri.
Kwa hiyo nikija bwana brother, mtaji bwana huu hapa. Hela imepatikana hii. Sasa wanaangalia ile ukubwa ile miwa. Hii faida ya kwako, ile miwa ya kwetu sisi tumekula, tumepata faida ya kwetu sisi. Naambia basi chukueni na hii 200. Unaona kipindi hiyo 200 mwanangu 200.
Yeah.
200 200. 200 kabisa. Kipindi hiyo ndo kwanza zinaanza kutoka toka hizi shilingi 100 ndo mpya za sarafu. Maana kabla hapo zilikuwa za noti. 50 ya noti, 20 ya noti, 100 ya noti. Kwa ukimpa mtu 200 mwanangu, kama umempa za shilingi 20 20 ni kibunda ujue.
Kibunda ya ni hela nyingi.
Ana noti 10. Kwa nawapa hela na mimi nachukua ile faida, mtaji naambia huu mtaji kesho mwende mkachukue miwa. Kwa brother ni biashara kila siku. Anasema siku mnataka kwenda shule acheni, nendeni shuleni. Siku mnataka kwenda shule kachukueni miwa. Kwa biashara ikaendelea. Kwa hiyo mimi nikienda kule nakuja na nikirudi shule naenda kuchukua faida yangu ya miwa, mtaji unaongezeka kutoka 500 ukafika mpaka 700. Kwa wakawa wanachukua mizigo mingi kwa sababu wanachukua mizigo miwili. Unaona wenyewe wanachukua mizigo miwili, mikubwa, miwa ya kutosha, yani miwa 7, 8 mpaka 10 kwenye fungu, kwenye mzigo mmoja mikubwa. Kwa hiyo wananunua wanaleta kijiweni. Mimi niko shule, nikirudi naingia kwa Bakitwange napiga rangi. Saa moja moja naenda zangu saluni. Nanyoa nanyoa nanyoa.
Hiyo ilikuwa ni ratiba ya kila siku
Kila siku. Haibadiliki. Siku ya Jumatano sasa ndo wananipitia sasa wakina dogo dogo kadoda.
kwa ajili sasa ya kwenda kwenye
Sasa siku ya kwanza ndo nimepitiwa pale mwanangu, nimevalishwa yani vile vitu wenyewe nilivyovalishwa sasa. Mimi na kwa sababu nilikuwa mtu wa imani sana. Yaani unajua nilikuwa mtu wa dini. Kweli najua kucheza muziki sana tu, wengine naona kama wanawezana nao. Lakini yani ndo naenda kucheza kabisa, yani watu wanakunywa pombe nini, afu mimi naenda kucheza mimi. Kwa kitu cha kwanza ikabidi niache kwenda kuwa mtumishi. Nikasema siwezi kuchanga. Yani siwezi yani mimi naona yani naona kama nikienda kanisani kanisa zima limejua kwamba mimi nilikuwa disco.
nafsi ilikuwa
Kwa bana kanisani nikachimba. Nikaa naenda tu Jumamosi kwa Jumamosi. Maana kabla hapo nilikuwa naenda karibu kila siku. Misa hizi za asubuhi unaingia saa 12, saa 1 unatoka unaenda nani shule, ilikuwa jambo la kawaida. Kwa kanisani nikachimba. Kwa nikaenda siku ya kwanza mwenyewe nimevalishwa viereni vya za bandia huku. Naenda. Kaenda pale nikacheza cheza, siku ya kwanza nilipata shilingi 600 ile. Yaani ule uoga wote ukaniisha rafiki yangu. Da.
baada ya kupata pesa sasa.
Kumbe naweza nikapata hela. Kwa ikawa ndo issue zangu. Kwa ndo ikawa ratiba yangu ile. Huku nacheza mpira. Sasa wakati mwingine nikata si nani kwa sababu najua sio issue sana, lakini naenda nacheza nani kwa sababu najua na ni mazoezi.
Mpira tena sio issue.
Kaenda kaenda matokeo yakatoka, nikaingia form 1 hiyo.
Hakuna mawasiliano na mzee hapo.
Mzee tulikuja kutoka 97 tukaja tukaongea mwaka 2000. Yaani watu wanaona da, mwanao amefaulu bana, lakini tumemkuta pale manispaa. Kipindi hiyo majina anatoka manispaa wote mnaenda halmashauri kwenda kuangalia. Tumemkuta nasikitika sana kwa nini anakwenda Ilboru. Mwanao ana akili sana hizi. Watoto wa watu wanatoka pale wanalia wamefeli, analia ameenda Arusha Seki. Mimi pale nimesikitika kwa nini sijaenda Ilboru. Lakini nikaangalia kwa nini kwanza mimi nikajua kwa nini sijaenda Ilboru. Kwa nikagundua kuna mambo mengi, sikukai nyumbani, sijui nini. Afu by time sasa hapo tumetafuta geto lingine na mshikaji na wengine wawili, mshikaji mmoja aitwa Nuru, mwingine Shabani. Kila mtu ana tabia yake, huyu mtu wa watoto, unajua tena ujana.
Yeah.
Huyu mwingine huyo kama mshikaji wetu sijui kama bado yupo, Shabani sijui yuko wapi, alikuwa ni mtu wa nani nani nini afu sana yani.
Kwa hiyo hukuwa katika mazingira ambayo ni rafiki kwa mtoto kusoma.
Kabisa kwa sababu alikwambia bwana somo gani la kusumbua sana yani. Niko sekondari hiyo. Kama bwana mimi mambo ya chemistry bwana sielewi elewi. Ananiambia nilijua tu mwanangu wewe chemistry huwezi kupandisha. Sasa sikiliza. Hii mwanangu kipiga hii kama pafu mbili, yani kama kesho mnasoma ukapiga hii. Mwalimu mwenyewe anasubiri. Eti mimi ninavyojua hiyo chemistry nitakuwa mtaalamu kweli nikivuta bangi kuliko
Hao ndio washauri wako sasa.
Ananiambia mwanangu una akili.
Piga vitu. Nikamwambia bwana, kwa sababu mimi na akili hivyo vitu sipigi.
Ukafanyaje?
Nilikuwa na msimamo. Na ule kuwa na dini dini nako kulinisaidia sana sana.
Ulinisaidia
Yaani kiukweli hata mwanao msisitize sana. Yaani kuna vitu vingine atafanya kwa hofu. Anaogopa da, hii dhambi ujue. Anakuwa na uoga kwa kufanya baadhi ya vitu. Si kwa sababu wazazi wanamkataza, yani kwa sababu tu ana hofu ile, kwa sababu ameshahudhuria sana nyumba ya ibada.
kuijua tu dini. Sawa.
Kwa hiyo nikae nimeishi kwenye maisha yao na nini na nini. Baada akaja akatokea matatizo. Ikabidi niondoke sasa Arusha. Matatizo yalitokea ni kwamba sijui nini ilikuwa. Mpaka sasa hivi sijui. Lakini ni imagination sana, yani ni vitu vya kufikirika sana kuliko uhalisia. Japo vilikuwa vinatokea kweli. Na vilianza kama maskhara. Kwa sijui ni nini, nilimfuataga mchungaji mmoja nikamhadisia naye akaniambia sijui.
Ulikuwa unafikiri una imagine kitu gani?
Yaani naweza nikawa kama yani sio kama naota au ni yani kama ni kitu halisi hivi. Na sijui kama nilikuwa nimelala au sijalala, ndio sijui.
Ukiwa hujalala.
Ndio maana nakwambia ni vitu vya kufikirika sana. Kama nakutana na mtu namsalimia sehemu fulani, shikamoo, marhaba, vipi, mzima, salama, hapo. Mzima hapo, unaenda wapi? Ah, naenda hivi sasa. Inapita tu, inaweza kapita hata siku mbili siku tatu. Alafu inakuja sasa inatokea vile vile. Yaani kuna mzee mmoja alikuwa nimekutana naye msikiti wa Bondeni pale, tukasalimiana na nini na nini na nini, nikawa hivyo. Sasa ikaja ikatokea ni reality. Kwa sababu nilivyomuona kwa mbali nikasema, mbona kama nilishakutana naye hapa hapa au nilikuwa naota. Tukakutana naye nikamsalimia hivi akanijibu hivi, niambia hivi na akaniuliza naenda wapi wakati mimi naye hatujuani.
Kabla hujakutana naye sasa umemuona tu mbali.
Sasa wakati anakuja yani nina doubt kwamba mbona tushakutana hivi, yani tukio lile lile. Kwa akasema ngoja nione. Kwa sababu alinianza kule, ile nakumbuka alianza kunisalimia, ngoja nisubiri. Kwa nikatoka pale chap chap. Nikakutana naye akaniambia ujambo, nikamwambia sijambo, shikamoo, marhaba, vipi, salamu, mzima mzima. Unaelekea wapi? Nikamwambia naenda hivi, akaniambia sawa sawa. Akapita kaenda, nikafika nikamwangalia simjui.
Mazungumzo yale na yale
Yale yale.
yamefanana kabisa.
Kwa mambo yakawa hivyo, yani siwezi kupitisha wiki.
Linatokea jambo la mtindo huo.
Yaani nikikutana na mtu mbona kama nishakutana naye? Au inaweza katokea tu nimeona labda ajali ya baiskeli, mbona hii ajali ilishatokea mtu huyu huyu. Yaani mtu yule yule alishapata ajali na mimi nikashuhudia. Alafu sasa ndo naiona.
Alafu namuona tena.
Kwa hiyo sijui kama niliona kweli, sijui kama niliota. Ila likitokea nakumbuka kwamba lilishawahi kutokea.
Au ule moshi wa washikaji wakiwa wanapiga pale.
Sikuwahi kupiga mpaka sasa hivi.
Sasa wao walikuwa wanapiga, uko nao pale umelala nao. Si wanasema ule moshi una athari zaidi kama unakupitia tu.
Inawezekana kweli ina athari, ndio maana inakatazwa, lakini siamini kwamba athari yake inaweza kusababisha kuona mambo yajayo. Hiyo siamini.
Aha, tuendelee.
Kwa vile vitu vikawa vinanitatiza.
Yeah.
Kwa nikarudi kanisani, kuna paroko moja alikuwa rafiki yangu sana alionifundisha mambo ya dini haya. Anaitwa Padre Mark, nikamuuliza. Akasema kwa kweli hata yafahamu sana sana tu, labda tuombe. Basi tukaomba nikaondoka. Lakini bado vikawa vinatokea vinatokea, vikaacha kutokea kwa watu vikaanza kwangu. Na siku moja nimeota naenda Mbauda mnadani, nikapata ajali hapa Kilombero. Arusha kuna sehemu panaitwa Kilombero. Niko na baiskeli. Hiyo nimeota kabisa, na asubuhi nikajua kwamba nimeota. Niko sekondari hapo. Kachana. Kasema hizi ndoto tu. Ningekuwa ni yale yale ninayonaga nisingekumbuka mpaka litokee. Kwa nikaona ile ni ndoto tu kawaida, nimepata ajali ya baiskeli na shida. Kaka nikatumwa, yani kuna mtu akanituma akaniambia bwana, kuna mzigo wangu huu hapa. Naomba nipelekee Majengo. Yaani Majengo na Mbauda ni kwamba utaenda kusehemu kuna njia panda kwanza unaenda Mbauda, mbele kidogo kuja kulia unaenda Majengo.
Na majengo.
Lakini mimi ajali niliipata kabla hizo.
Kabla njia panda.
Nilipata huko Kilombero. Akao nikapewa basikeli pale, nikafunga ule mzigo, kapanda napeleka Majengo juu sehemu moja inaitwa Sakona. Cha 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 cha. Sasa nimefika kwenye kuna sehemu inaitwa Posta pale Arusha, kuna down sasa ndo nateremka naitafuta Kilombero. Niko na gari imekosea njia, kuiangalia ndo ile ile.
Ulioiota.
Nikafunga breki hivi, kasikia kanga, breki zimeachia. Kwa sababu sehemu niliyopatia ajali iko kwa mbele.
Kwa sababu usinitanie wewe, nikafunga breki. Maana kufunga breki mwanangu ngoma imeacha. Yaani unajua kuna ile unaita uma, nani kuna kama uma, achilia mbali uma ile ya kushika tairi, kwenye kuvuta breki kuna ile imekaa hivi afu kuna kamba inavuta nyuma yake ili ibane.
Yeah.
Sasa ile inavuta mwanangu hii chuma kikaachia. Ka! Afu ni down. Mbaya zaidi ile pikipiki na ile basikeli ina madigadi. Kwa siwezi kuweka mguu ile breki zetu zile za unajua zile unaweka mguu na kwa ajili ya soli ile. Breki imekatika nitafanyaje? Nikabidi tu nishike tu steering sasa, sina namna yoyote. Kwa hiyo nikaenda ile gari mwanangu ikala mzinga. Bwa kule. Nimeumia vile vile nilivyoumia kwenye ndoto.
No, gari kilichopata ajali ni nini?
Mimi sasa, mimi ndo nimeingia, ile gari ilikuwa inakuja mimi naenda. Sijui nini tokea ikawa inayumba yumba barabara nzima. Sasa ikahama kutoka kwenye site yake ikaja ya kwangu.
Kaja upande wako. Na wewe breki zimekatika.
Katika kukwepa kwa sababu kuna magari yanakwenda, akahama kabisa kuja huku baskeli zinazopita na kwenda kwa miguu. Ndo akakutana nayo mimi sasa ile gari. Na mimi breki imekatika, kwa hiyo mimi nikaingia hivyo hivyo.
Sasa
Kwa hiyo nilichojiandaa ni kuruka tu, ikigonga mimi ni tu upande wa pili. Kagonga katu upande wa pili. Kwa mimi sikuwa nawaza ajali, yani nimekaa pale chini siwazi ajali. Na sasa kwanza baskeli ya watu ipo haijachukuliwa sawa. Watu baskeli yake mshikeni baskeli. Mimi nawaza ile ndoto.
umeumia aje? Umeumia kwa kiwango gani?
Nilichubuka tu, nilichubuka magoti na kwa sababu nilishajiandaa kwa ile ajali, kwa sababu nilikuwa nimeshaiona, nimeshaiota. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya tu nasubiri tu tairi la mbele ikigusa kwenye gari mimi niruke. Nitakavotua potelea hapo pote huko mbele. Kwa nikatua salama. Nikapata matatizo. Basi nikakokota baskeli mpaka kule nilikokuwa naenda. Nikawapa ule mzigo, nikakokota baskeli tena nikarudi. Ni mbali kwa wanaojua kutoka Kijenge Mwanama mpaka Majengo, sababu unatoka kitoka Mwanama unaenda mjini, alafu unavuka unaenda Majengo. Kwa hiyo ili nirudi inabidi nitoke Majengo mpaka mjini, mjini nipite niende maana ni upande mwingine na upande mwingine. Basi nikarudi nikawaelezea na nini pale, wakanipa pole na nini basi. Kwa nika naenda shule lakini nikiota hiki kinatokea. Nikaja sasa ni kubwa kuliko hiyo, ndio ikasababisha nikaondoka Arusha. Nikaamua kujiingiza kwenye kazi kabisa sasa za kupiga muziki. Niliota nimepata ajali ya gari. Yaani kwamba nimetoka zangu shule Arusha Seki pale, ukitoka tu nakutana nayo barabara kubwa ile Uhuru Road ile. Nimetoka huku na huku bana, ikatoka gari huku sijui imefeli brake, sijui ilikuwa inakimbizwa sijui na maskari, sijui imefanya nini, daladala vipanya hivi kule tunaita vifodi. Kwa kifodi kule mwanangu kimekata njia, kinafukuzwa sijui kinafukuzwa na matrafiki sijui kule wewe umefanyaje huko. Kinakuja sasa. Mimi nilikuwa natembea niko katikati ya gari. Kwa siwezi kurudi huku nyuma. Na mpaka nilivuka ile gari au nirudi nyuma nilivuka ile gari nimechelewa.
Chewa
Kwa hiyo mwanangu nikaisubiria ice pale pale.
ulipo.
Katikati ya gari na gari. Ile ice kulikuwa na ngao mbele ikakunjika hivi. Ile gari niloiegemea mimi ilikuwa gari moja ya UN. Yaani mimi nilivyoipiga haijaguswa na ile, lakini mpaka ikafungua, yani ule mlango ukafunguka hivi. Yaani ukafunguka kabisa hivi.
Hiyo ni ndoto.
Hiyo ndoto hiyo.
Pasco Kabombe alikuwa akiota jambo lolote basi linakuja kutokea siku inayofuata au siku kadhaa mbele. Ameota amegongwa na gari. Je, nini kilifuata baada ya hapo? Tunakwenda mapumziko, tutakuwa na Pasco wakati mwingine aendelee kutusimulia hadithi hii ambayo ndani yake ina mafundisho, ina burudani na ina vitu vingi ambavyo wewe mtazamaji wa Jona Visit ya BOIPLUS Online TV vitakusisimua. Mimi ni Karim Boimanda, huyu hapa ni Pasco Kabombe. Tutaendelea.